Ulimi umewekwa kwenye mwili wetu, lakini kitu kinacholeta unajisi katika maisha yetu kwenye mwili wetu ni ulimi. Watu wengine hawezi saidiwa kwa sababu ya ulimi. Biblia inasema ulimi ni moto. Si kila neno unafaa uongee. Kuna mtu anaweza fika mahali anamwambia, mimi hamnijui, kama ni hivi na hivi hamtanionaga hapa, na sitakuombaga msaada wewe, sitakuomba. We ni nani? Unaongea, ulimi unakutia unajisi. Ukifika pale utajikwaa, unaanza kujiuliza, nirudi nyuma niombe msamaha, msaada, kwa sababu nilisema sita. Usijaribu kwa maisha ukasema sita, kwa sababu hata yule mwenyewe unamwambia sita rudi yaka, sita kuwa karibu yako, hujui mbele yake kuna nini Mungu ametengeneza. Kwa hiyo unaongea tu. Huo mtu anasema naharibisha, saizi nabiharibishi. Tutakutananiana mimi na wewe wapi? Mimi naenda. Lakini ulimi, Biblia inasema haumtii mtu unajisi, unakutia wewe mwenyewe unajisi. Wewe mwenye kuongea ndio inakuletea shida huu ulimi. Bwana Yesu asifiwe. Ni moto, inachoma. Jifunza. Biblia inasema hivi, unapotaka kuongea zungusha ulimi wako mara saba. Ulishajifikiria kuzungurusha ulimi mara saba mbele ya kuongea? Juu mtu tu amesema tayari usharukia hupu, ayamaliza neno ushaongea, na haujui kila unaongea saizi utaomba msamaha ndio, lakini mtu ambaye umemwambia kitu atakusamehe, lakini anabakiaga na kujifikiria na anakuweka kwa kitengo fulani na kujua wewe ni mtu fulani. Kwa hiyo mahali pa heshima fulani unaweza kukosa kuwekwa kwa sababu wanajua wewe unakuwa na shida ya ulimi. Kwa hiyo tukikuweka mahali ambapo kuna siri, mahali ambapo kuna mambo mazuri makubwa, tukimleta huyu kati yetu, vitu yote vitaharibika mapema. Kwa hiyo wewe unachekewagwa, wewe watu wanakuwekaga kwa level fulani, lakini kwa level nyingine hauwezi kufika. Kwa sababu gani? Ulimi.